Mambo vipi mpendwa wangu, natumaini uko poa na unaendelea vizuri, na ningependa kukukaribisha katika channel yetu hii pendwa ya Precious Tifa Fashion and Design, channel ambayo inakuletea aina mbalimbali ya mishono mizuri. Maana Precious Tifa Fashion and Design kila siku tuna upload video ya mishono mipya, mishono yote mipya ambayo inatoka kwa mwaka huu wa 2023, yote utaweza kuiona katika channel yetu hii ya Precious Tifa Fashion and Design. Kama wewe ni mpenda fashion, unapenda kuvaa na kupendeza, ni designer, basi nina imani hii video itakufunza kitu. Endelea kuangalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea aina mbalimbali ya mishono ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo, ili uweze kujifunza aina mbalimbali ya mishono mizuri, mishono gani ambayo unaweza kuvaa kwa wakati gani na ukapendeza sana. Jamani, Precious Tifa Fashion and Design leo nimeweza kuandalieni kitu cha moto sana. Leo tutaweza kujionea aina mbalimbali ya mishono mizuri, mishono yote ambayo ina trend kwa mwaka huu wa 2023. Kama unapenda kujifunza kujua ni aina gani ya mishono ambayo unaweza kuvaa kwa wakati gani na ukapendeza, angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujifunza aina gani ya mishono ambayo unaweza kuvaa kwa wakati gani na ukapendeza sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia channel hii, basi ningependa ubonyeze hayo maandishi ambayo yako mkono wako kulia ambayo yameandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila tunapo upload video, wewe utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu. Kama tayari umesha subscribe, basi ningependa kusema asante sana na endelea kufuatilia Precious Tifa Fashion and Design, kwa sababu Precious Tifa Fashion and Design kila siku tuna upload video ya mishono mizuri, na Precious Tifa Fashion and Design huwa hatubagui wala hatuchagui. Mishono yote ambayo tunaiweka hapa ambayo ni mishono anaweza kuvaa mtu yoyote na akapendeza sana, anaweza kuvaa mkubwa, anaweza kuvaa mtoto. Na leo katika Precious Tifa Fashion and Design nimeweza kuandalieni aina mbalimbali ya mishono mizuri, mishono ambayo unaweza kuvaa usiku na ukapendeza, mishono ambayo unaweza kuvaa mchana na ukapendeza. Kuna aina mishono kama hiyo hiyo mishono ambayo unaweza kuvaa usiku katika evening yako na ukapendeza sana. Kuna aina kapo kama hivyo na ukapendeza sana, kama hivyo ambao wamependeza katika vazi lao la kapo. Kitu cha muhimu cha kufanya kwa sasa hivi, kama kuna mshono wote umeupenda kati ya hiyo inayopita, naomba like, share ama comment ili niweze kutambua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuwaandalieni. Bila comment zenu, bila like zenu, sitaweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia. Kwa hiyo mpendwa wangu, kama kuna mshono umeupenda, naomba like hapo chini, ama unaweza kulike kopa, ama unaweza kulike moto, ama unaweza kuandika chochote ambacho unaweza kukiandika. Kama kuna mshono umeupenda, unaweza kusema dada, mshono huu nimeupenda, ili niweze kujua ni aina gani ya mishono ambayo naipenda ili niweze kuandalia. Na leo jamani, kama nilivyosema, nimeweza kuandalieni kitu cha moto sana. Leo tutaweza kujionea aina mbalimbali ya mishono mizuri, kama mishono ya stara kama hiyo tunayoipenda, tunayoiona ni mishono ya stara ambayo unaweza kuvaa na ukapendeza sana. Kwa wale ambao wanapenda kuvaa aljuma, jamani, aljuma kijora kama hiko ambao unaweza kuvaa Ijumaa yako vizuri na ukapendeza sana katika siku yako ya Ijumaa. Kuna mishono ya usiku jamani, kama hiyo ambayo tunaiona jamani, huo ni mshono wa usiku ambao unaweza kuvalia kwenye harusi ama evening yoyote, kwenye birthday na ukapendeza sana, na unaweza kuvaa na ukapendeza sana. Kuna mishono usiku kama hiyo ambayo pia huwa ni mshono usiku ambao una mpasuo kidogo kwenye mgoti na ukapendeza sana, na unaweza kuvaa kwa wakati wowote ule, wakati wa usiku, katika birthday ama katika kitchen party na ukapendeza sana. Kuna mishono jamani ya vitenge kama hiyo tunayoiona ambao unaweza kufungia kwa lemba kwa juu ukachanganyia na kitambaa cheusi. Jamani, asiwaambieni mtu jamani, kitenge ukikichanganyia na kitambaa cheusi ama kitambaa chochote plain unapendeza sana. Asiwaambieni mtu jamani, ilo vazi ni nzuri sana na linapendeza. Mpendo wangu, kama nilivyosema mara ya kwanza, kama kuna mshono wote umeupenda kati ya hii inayopita, naomba like Ama comment ili niweze kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuwaandalieni. Bila comment zenu, bila like zenu, sitaweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda na ili niweze kuwaandalia na kuwaletea. Kwa wale ambao wanapenda nguo za tight, vitambaa vya tight kama hivyo ambao unaweza kuvaa na ukapendeza sana. Gauni la tight kama hilo ambao unaweza kuweka mpasuo kwa nyuma na ukapendeza sana, ama mpasuo kwa mbele ama pembeni na ukapendeza sana katika vazi lako. Kuna aina mshono kama huu ambao ni kitenge ambao unaweza kuchanganyia na kitambaa plain na ukapendeza sana. Jamani, hiyo nguo ni nzuri na inapendeza sana na unaweza kuvaa kwa wakati wowote na ukapendeza sana. Unaweza kuvaa aina ya mshono ambao unaweza kuweka mpasuo kwa mbele ama usiweke mpasuo kwa mbele ukafungia na lemba lako kwa juu na ukapendeza sana, na unaweza kuvaa kwa wakati wowote. Kuna mishono simple kama hiyo ambayo tunaiona, mikono ya mwamvuli ama unaweza kusema mikono yako ya solo na ukapendeza sana katika vazi lako. Kuna mshono mwingine kama huo ambao ni mzuri, mfano wa dera ama gubeli, unaweza kuvalia na kilemba kwa juu ama mtandio kwa juu na ukapendeza sana katika vazi lako. Kama nilivyosema jamani, kama kuna mshono wote umeupenda, naomba like ama comment ili niweze kutambua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Bila comment zenu ama like zenu sitaweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuwaandalia na kuwaletea. Kwa unaweza kulike chochote hapo chini ama unaweza kucomment chochote ili niweze kutambua. Kuna aina ya mishono kama hiyo ambayo hiyo mishono ya kitenge ambayo ni mshono wako wa shape, mikono yako mirefu. Hilo vazi jamani unaweza kuvaa kwa wakati wowote na ukapendeza sana. Unaweza kuvaa usiku, ukaweza kuvaa mchana, kwa sababu mavazi mengi ya kitenge ni mavazi ambayo unaweza kuvalia kwa wakati wowote na ukapendeza, iwe mchana iwe usiku. Unaweza kwenda kwenye harusi na kitenge na ukapendeza sana katika shughuli yako yoyote ambayo unatakiwa kwenda. Kuna aina ya mishono mizuri kama hiyo ambayo unaweza kudarizi kama hiyo tunaona. Hilo ni nguo ambayo unaweza kudarizi kwenye kifua pamoja na mikono na ukapendeza sana. Jamani, mishono ya kudarizi ni mishono mizuri na inapendeza sana. Kuna aina ya mshono simple kama huo ambao unaweza kuvalia na kilemba kwa juu ama kitambaa kwa juu na ukapendeza sana. Kuna aina ya mishono kapo jamani, hiyo ni mishono kapo ambayo mnaweza kuvaa kapo kama hivyo na mkapendeza katika shughuli yenu yoyote. Kwa wale ambao wanapenda kuvaa kapo, hiyo ni nguo nzuri sana. Kuna aina ya kitenge jamani, hicho kitenge cha blue ni kizuri sana ambao unaweza kuvalia nguo yako kama hiyo ambayo chini ukaweka solo ama mwamvuli ama wengi hupenda huita nguo za nguva. Jamani, nguva ni nguo nzuri na zinapendeza sana na unaweza kuvaa na ukapendeza sana. Unaweza kutokea kwa wakati wowote, iwe mchana iwe usiku, unatokea, hilo vazi ni nzuri sana. Kuna aina ya vazi kama hilo ambao unaweza kuvaa usiku na ukapendeza sana. Kwa wale ambao wanapenda kuvaa simple jamani, hiyo nguo nyeusi hapo, hiyo ni nguo nzuri sana na inapendeza sana. Sijaweza kuacha kwa wale ambao wanapenda kuvaa nguo fupi ambao wanaweza kuvalia na mkanda kwenye kiuno kama hilo ambalo tunaona, mikono mirefu lakini sio sana, na ukapendeza sana katika vazi lako lolote lile. Hivyo basi endelea kufuatilia Precious Tifa Fashion and Design ili uweze kujionea aina mbalimbali ya mishono mizuri, na asante kwa kunisikiliza.